Niko kuwaisha watu wangu hapa. Nilikuwa nikisomea Biblia kidogo hapo nyuma. Sasa nikaona bora nije niwarekebishie tena hapa.
Ndio.
Na nafurahi kuwa na mtu wangu hapa. Unasemaje? Kubishi. Ah, sawa, karibu.
Abe mama, shikamoo.
Marahaba, umerudi tena?
Nimerudi. Kwa kweli mama, nimerudi.
Karibu kaya.
Yaani nimeona hata nilipokuuliza vile kuhusu swala la kukopa, nimejiona kweli nilikosea.
Ukaona umejichanganya.
Kwa kweli. Yaani kaona nimekosea.
Ndio, ndio.
Sasa mama, mimi yani hapa nimependa sana yani vile mnavyoishi. Kwa sasa nimeona niwe serious.
Ndio.
Natamani nami nifanye ibada kama hizo ambazo zinawafanya yani hata kama kukopa huko hakuna maana, nashughulika na vitu vya muhimu.
Mpaka chumvi hatukopi.
Kwa kweli.
Mimi nikwambie tu kwamba inawezekana.
Ndio.
Wakati naongea na watu wa mtandaoni wewe unasikiliza.
Ndio.
Wakati naongea na watu wa mtandaoni wewe unasikiliza.
Ndio.
Mtu wa Mungu, umeona makundi mbalimbali huko ambayo yanachekesha, akiwemo na binti huyu alivyozunguka zunguka huku na kule
Nimezunguka
kwenda kutafuta ushauri wa hapa na pale kwamba Christmas inakuwaje sasa, nafanya fanyaje ili nisikope.
Yaani
Mimi nakwambia Christmas usikope. Wewe iache ipite hivyo hivyo, kula mboga za majani hautameguka.
Kweli mama.
Vaa nguo ya kawaida hautameguka.
Nimeelewa.
Vaa nguo ile ile ya zamani hautachakaa. Na unasema umepita mahali umekuta vitambaa sijui vya gharama shilingi ngapi,
Vya 30,000 mita, yani nitaka nikakope kwenye kikoba ili ninunue nishone.
Unaiona akili hii? Anataka ashone nguo ya Christmas wakati hana uwezo. Gauni alilonalo hapa kitenge ni cha 15,000, lakini anataka kakope ili aanze kuvaa nguo za gharama tena Christmas tu. Ikishafika mwaka mpya tarehe 1 hapo tayari mnaanza mawazo kuwaza kwamba hivi mimi nilikuwa na akili hivi, mimi nilikuwaje kuwaje mpaka niliwaza kwenda kukopa, nilikuwa nawaza nini?
Kweli.
Kwa nini nisiachane navyo tu? Wengine mnasingizia watoto, watoto watafanyaje jamani? Watoto, ungejua una watoto ungepambana kabla ya Christmas upate fedha ya ndonya mbili ama bakuli mbili ama lita 2.
Yaani mama, mimi nimekuelewa. Unafikiri nitahangaika kama sitakuwa hata hela na hela kabisa? Ndakula ugali. Yaani ndakula ugali.
Kwanza hata ukila ugali haumeguki.
Kweli.
Wewe unatuonaje sisi? Wengine sisi hata ikiwa Christmas yaani kuna wakati tunafunga kabisa hatuli, lakini hatutofautiani kwamba ninyi mlioshindia ma soda ma nini Christmas. Sisemi dhambi kupika, lakini wewe unakuta akili kubwa umewekeza kwenye nguo ama umewekeza kwenye chakula, wengine kwenye viatu. Yaani unakuta unawaza kwamba itakuwaje. Yaani Jumapili kanisani.
Yaani mimi hadi kichwa kikaa kinaniuma. Yaani kile kitambaa moyo umeshtuka.
Na nasikia Na najisikia ulijipanga kwamba nitachelewa chelewa kidogo kuingia kanisani ili wanione.
Mita 30,000. Ili wanione yani nimevaa nguo mpya.
Acha mashindano, mtu wa Mungu, inawezekana sana we ukawa mtu mzuri kabisa usiye na madeni, na ukila chakula ugali tu Christmas utakuwa mzuri kabisa, na wala hautakuwa mbaya, hautakuwa na deni kwa mtu, na utawaza vizuri toka mwezi wa kwanza.
Kweli.
Kama unataka Christmas yako uje ule chakula kingi unachokitaka wewe, anza kupambana basi kuanzia mwezi wa kwanza, pambana uwekezage hii ya Christmas. Lakini ni ujinga kuanza kuwekeza mahela mengi afu Christmas unaanza kuyatumia huku na kule. Kwa nini Christmas usiwaze hata kufikiri tu habari za Mungu kwamba ibada itakuwaje? Wengi wenu unaanza kufikiri hivi, nitavaa nguo gani? Nitafanyaje? Nitachelewa kuingia, nitavaa sijui hivi gani, sijui nitavaa nini. Mi poda imeniishia, utanipa ndugu yangu, utanipa yani nikapake Christmas, sijui nitafanyaje. Wasikilize hao wengine hawa, mmoja wapo huyu, wasikilize wengine wako huko ndani wanashona, utawasikiliza hapo na kuwekea uwasikilize vizuri.
Yaani
Na wana akili za kijinga sana, lakini kuna mtu mmoja ambaye nimemwona na akili kabisa aliyewashauri wenzake kwamba msikope. Na mimi nakushauri leo Kwamba usikope kwa sababu ya Christmas, usiwaze kwa sababu ya Christmas.
Amina mama.
We kula kama siku zote unavyokula, hautapungukiwa kitu. Hata huyu aliyekopa amekunywa mabia usiku kucha, amelewa, ameanguka chini, bado kesho yake mtafanana, mtakuwa watu wa kawaida, ingawaje yeye atapata vidonda tu, ataumia tu. Kuna wengine mnachomana siku za Christmas, mnaumizana siku za Christmas, mnapeana virusi siku ya Christmas, sijui mnafanyaje, mnapigana, wengine eti wanasalitiana siku ya Christmas kwa sababu ya kibinti kiko nje, unamwacha mkeo Christmas.
Kweli kuna matukio mabaya.
Yani mpaka hatuelewi sasa, yani tabia za Yesu zilikuwaje? Kwa sababu wanaomsherekea Yesu mwenyewe ni waongo, sio wa Yesu. Ndio maana wanawaza kinyume na yeye.
Kweli.
Christmas ama hii tarehe 25 isikuchanganye, wala tarehe 1 isikuchanganye. Wasikilize hawa, utapata nafasi kubwa sana ya kufikiri kwamba namna gani ufanye. Basi unasemaje Sara wewe?
Mama, yani namshukuru Mungu kwa ulivyonifafanulia, nimeelewa.
Nikusomee Mithali Sara.
Ndiyo mama.
Anasema kwamba Mithali 22 mstari wa kwanza anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
Ndiyo.
Tena mali zenyewe sio za kwako, unakuta za kukopa.
Yani
Na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua. Na mahali pengine anasema kwamba chakula cha mboga ni afadhali, na, chakula cha mboga na mapendano ni afadhali kuliko kula nyama pamoja na kuchukiana.
Ndiyo.
Mmeandaa minyama na nini na nini na nini, lakini kwa vile tu mtakavyosalitiana siku hiyo, basi utakuta hivyo vyote havinogi, unabaki tu unalia ukutani. Nini umepaka na mawanja na manini na manini nini sasa? Ah, amenisaliti sijui nini. Ah, we usiumize kichwa, ishi kawaida.
Amina. Amina.
Unasemaje?
Yaani nimepata elimu ambayo kwa kweli hata kanisani nitaongeza jitihada, japo nilikuwa nakuja siku moja moja, sasa nitaongeza jitihada ili nizidi kubadilika zaidi. Yaani kama hapa kweli nitaka eti nikakope 300,000 ili nitumie kwenye kusherehekea.
Ndio. Kuna watu wamekopa 300,000 kuja kurejesha, wamekuja kurejesha milioni 2.
Tena na wanaweka na riba.
Ni hapa Mithali 15:17 anasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani chakula chenye cha mboga tu Chinese zangu hizi, si unaziona hizi nimezipanda.
Ndiyo mama.
Mi ikifika Christmas nakuja huku na chuma na chuma, basi naenda kurosti kidogo, hata nikichemsha, hata nisiporosti, nachemsha napika hivi, lakini tarehe 26 wote tuko sawa. Tarehe 2 wote tuko sawa, pamoja na wewe kwamba tarehe 1 unachanganyikiwa kichwa au unafanyaje, lakini tarehe inayofuata tunakuwa sawa.
Kweli kabisa.
Usikope kwa sababu ya siku moja yenye uharibifu. Mimi niseme tusiwe na mengi sana. Nafikiri umeelewa tu mpaka hapo.
Nashukuru sana mama, yaani nashukuru sana.
Yaani marafiki zangu, Krismasi hiyo. Krismasi imefika. Shamla shamla za hapa na pale, yaani lazima nikope kwenye kikoba chetu hata milioni 2 3 na marafiki zangu tusherehekee.
Milioni 2?
2 au 3 kwenye kikoba chetu na ruhusu. Yaani tusherehekee. Yaani Krismasi hii nyama, kuku, sio wapi kuku wanauza bei rahisi.
Alafu ukikopa unalipaje hizo milioni 2? We.
Nizinunue nyingi. Wali. Na rafiki yangu wa Dodoma nadhani yule atafika naye. Itakuwa sherehe.
Milioni 2?
Milioni 2 ndiyo kikoba chetu anaruhusu.
Utalipa utalipaje milioni 2 baba?
Poa, msinafanya kazi.
We, kazi gani unafanya kazi gani ambayo itakufanya uilipe milioni 2?
Jamani, si ya kushona nitakuwa nalipa kidogo kidogo, hata kama ikizaliwa nitajitahidi, yani bora nikonde. Ila lazima nikope, rafiki zangu lazima wanione.
Milioni 2? Unajua milioni 2 wewe?
Kwani ni hela kiasi gani? Mbona tunakopaga rafiki yangu?
We, mnakopa.
Tunakopaga mbona si kwenye kikundi chetu? Au nyewe ipoje?
We. Ukakope milioni 2 unategemea utakuwa unakula nini wakati unailipa hiyo milioni 2? Kwa sababu maisha yenyewe ndio haya.
Si tunajitahidi, lazima ujitahidi. Nitakuwa najibana nikipata kazi hivyo hivyo riba na hakikisha nalipa kwa wakati, nitakuwa nalipa.
We. Mimi hiyo siwezi. Yaani siwezi nikakopa milioni 2 kwa sababu nalipaje?
Ni uoga wako. Kwanza inachangamsha akili. Ukiwa na deni kubwa, akili inachangamka kufanya kazi.
Watu wameuza nyumba kwa sababu ya milioni 2 nakwambia.
Awali walikuwa makili, lakini akili ndio inafunguka.
Walikuwa
Ukiwa na deni, akili inafunguka, unakuwa unafanya kazi kwa spidi eti dada.
Ehe. We, kazi gani utakayofanya hiyo ambayo ikufanya ulipe milioni 2?
Si ndio ukweli ulivyo? Ndio ukweli ulivyo.
Kazi yenyewe ya kushona hii hapa.
Sasa yanawezekana kweli, inawezekana kweli hayo yanayofundisha mchungaji ukayaelewa, yakaingia akilini kabisa.
Yes.
Haujapika, haujaandaa nyama, haujaenda sokoni. Si utakuta vitu wamenunua vyote.
Yaani tatizo watu
Hamna hata huyo mchungaji atakuwa hana roho nzuri kabisa. Atakuwa hana utu.
Hapana, hapana, nikwambie. Tunaenda kanisani kwa sababu ya kusherehekea, tunasema Yesu amezaliwa.
Hapana bwana.
Inatakiwa azaliwe kwenye maisha yetu, azaliwe kwenye maisha yetu, tabia zetu, mwenendo wetu uonekane kwamba kweli sisi tuna Mungu. Lakini sasa unaenda kanisani alafu unaanza kupika chakula. Chakula kitakusaidia nini wewe kwenye maisha yako? Chakula unapika siku yoyote ukitaka, unapika siku yoyote ukitaka.
Hamna wewe, Christmas chakula chake ni tofauti na siku nyingine. Nani asiyejua?
Sasa ndo nikakope hela kwa ajili ya Christmas. Niingie kwenye madeni kwa ajili ya Christmas.
Ndio. Ila ni uko tofauti tu. Wewe uelewi, wewe ni uelewi, wewe utakuwa uelewi tu anti.
Wauze nyumba yangu kwa ajili ya Christmas. Ndugu yangu mimi nakwambia, lakini uzuri wewe mwenyewe umeshajionea.
Hauelewi wewe.
Watu kwa wanavyolia, wanavyofukuzwa, wanafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu ya madeni.
Ni kweli, ni kweli, lakini Krismasi bwana, Krismasi ni sherehe kubwa sana.
Wewe unataka Ni kweli ni sherehe kubwa, lakini hujaelewa maana yake.
Krismasi ni sherehe kubwa mno.
Ilitakiwa kwamba Yesu azaliwe kwako kwa maisha yako, tabia zako ziwe zigeuke.
Kwangu.
Tena uache na kukopa kwa sababu Yesu atakusaidia uache na kukopa. Sasa wewe unataka ukope alafu mwisho wa siku wanaanza kukudai, wewe utaishi wapi? Mtakula nini hujui. Kisa Christmas. Ni jambo ambalo mimi binafsi siwezi kukubali.
Ila hayo maneno basi.
Inatakiwa twende kanisani tusikilize yale ambayo yanafundishwa wakati huo, yatujenge kwenye maisha yetu. Sio tunaanza kuwaza, yaani unasema Yesu anazaliwa lakini unaenda kukopa.
Ila ni vigumu. Yaani Jumapili inatakiwa, kwa hiyo nisisherehekee tuje kanisani tunakaa mpaka usiku.
Tunakaa, ndio maana ya Christmas.
Eh? Ila jamani.
Christmas ni kula chakula, alafu chakula chenyewe cha kukopa.
Mimi ndo najua ndo maana yake hiyo siku zote toka tumezaliwa ndo tunajua hivyo.
Ambacho kitakuwa cha mwaka mzima yaani mwaka mzima unaendelea kuwa na madeni, unakosa amani kwa sababu ya Christmas ya siku hii moja. We, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kwenye maisha yako.
Kwa kweli hapo sasa.
We Dana, ukumbuke kwamba wewe ulipokuwa unatoka huko nje ulikuja ulikuwa na madeni, si unakumbuka? Au umejisahau jinsi alivyokuwa anakutesa?
Najikumbuka nilikuwa na maisha magumu ndo maana nilikuwa nayo ni mengi.
Unakumbuka madeni alivyokuwa anakutesa? Mpaka ulikuwa huna chochote, mpaka saizi umepata akili, umenunua mashine, unashona, unajisikia vizuri.
Najikumbuka kweli. Kweli.
Saizi tena Christmas inataka ikuchemshe, ukaanza kutafuta madeni yale. Nakwambia utauza na hiyo mashine hii, utaiuza.
Ila kweli.
Utakosa cha, yaani utakuwa umekosa chochote na mashine unauza, hauna faida yoyote. Ukumbuke ulikotoka, Mungu alikokutoa.
Ila kweli umesema kweli dada.
Mungu amekuokoa, amekufikisha hapa, amekusaidia, umepata na mashine.
Kweli nimekumbuka kweli.
Tena leo hii unataka ukajirudishe kule kule kwenye madeni. Utauza mashine na vyote ulivyo navyo utavikosa.
Kweli, kweli. Kweli hapo nimekuelewa kweli kabisa.
Kwa sababu kama Mungu amekusaidia umefika hapa afu unataka kujirudisha nyuma makusudi, wewe hujakumbuka mateso.
Yaani nitesa ya madeni, vidonda vya tumbo, pressure.
Aha, aha.
Pressure za kujificha.
Kwa unazitaka tena.
Wakija wakinidai, najificha na nawaambia watoto waseme sipo.
Ndo maisha mazuri sasa.
Ah, ila kweli hapana, hapana.
Eh?
Kweli umenikumbusha.
Hayo sio maisha ndugu yangu. Tumchoke tu Mungu ndo maisha.
Nimekumbuka bwana. Kabisa, kabisa niongeze tu ibada.
Eh? Yaani ongeza tu ibada dada. Maana kula chakula siku ya Christmas afu kikakutese mpaka ukakope madeni.
Kweli. Haya, wakija hao si wanakula wanaenda kwao, wananiacha mimi na madeni.
Ehe. Sasa wanakuja na madeni yanakutesa mwaka mzima na unaweza kauza na nyumba kwa sababu ya madeni hayo hayo.
Ila kweli. Kweli, kweli.
Ukumbuke sana Mungu alikokutoa.
Nakushukuru kweli, nashukuru dada. Bora nilisema lakini ningekaa nalo moyoni.
Sijui mwenyewe.
Bora nilisema.
Sasa
Hapa. Sasa dada. Mnaona umesikia Antigone alivyotuelekeza hapa?
Nimesikia lakini sielewi, maana mimi nimesema tangia mwanzo kwamba mimi nimeshakopa kabisa. Kwa hiyo nifanyeje sasa?
haya madeni
Ujitahidi tu.
Maana ni kweli nimejifunza kwa hayo ambayo mmeongea.
Ila ungejitahidi tu kusema eti Dagulu angejitahidi tu angelipa.
mimi yaani mimi nachomshauri tu hayo madeni kwanza, ikiwezekana hizo hela naenda karudisha. Kwa sababu utakuwa na pressure mwaka mzima na hiyo mashine utauza kwa sababu ya hayo madeni.
Kweli. Mimi nimeelewa kweli.
Lakini kule tunakokopa ukienda kurudisha tena, kwanza wataniuliza kwamba narudisha kwa ajili ya nini
Kweli kabisa.
Karudishe si mwenyewe.
wakati nilienda kukopa.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo kweli. Bora karudisha hivyo hivyo.
Mimi nakwambia karudishe kwa sababu ijue nikwambie.
Kwa fafanuzi ya Antigula hapo.
Watanikatalia kwa sababu wenyewe pia wanataka watu wakope kope, kwa sababu kuna vitu wanapata pale juu.
Ah ah. Wewe tujifunge mkanda karudishe maana yake.
Kawape tu hata kama walazimishi. Kweli.
Ni kweli heri uaibike saizi hapa mwanzoni kuliko zikaanza kukuaibisha huko mbele.
Kweli kabisa.
Utaaibika vibaya.
Naenda naanzeje sasa?
Kweli kabisa.
Sawa, nimekubali kuzirudisha, naanzeje?
Ah, unamwambia tu mwenyekiti, unamwambia mwenyekiti kwamba nimekuja kurudisha hela.
Wale viongozi wale tena kweli wanakuwaga wabishi, ila rudisha hivyo hivyo.
Mimi namwambia tu mwenyekiti kwamba nimekuja kurudisha hela.
Ndio. Mhm.
Ni kweli unahitaji tu uwe jasiri kurudisha hela kwa sababu kweli heri ukawa jasiri saizi kuliko madeni vile atakavyoanza kukuaibisha.
Kweli.
Karudishe tu hizo hela kwamba hapana jamani, mimi nimekuja, wakikushangaa wasijui wafanyaje, lakini kikubwa urudishe hela zangu.
Kweli
Hela zao.
Wewe ukubali kuishi maisha yale ambayo unaona unashona tu hela tako tu 200 200, tutoto tunatosha.
kabisa, kweli kabisa. Tunatosha.
Christmas ikupatishe moto.
Kweli kabisa. Madeni haya.
Karudishe dada, nenda.
Kweli mmenifungua sana, mmenisaidia sana sana.
Nenda tu karudishe hizo hela.
Na nashukuru Mungu hizo hela nilikuwa sijazitumia, lakini pamoja na kwamba baba anakuaga anatufundisha hapa, ndio tunamsikiliza anavyotufundisha,
Afadhali,
Sasa wengine
tunayaelewa, lakini tunaanza kujiuliza kwamba tunaenda kuishi Labda kwa sababu tunaanza kusema labda kwa sababu yeye ana hela.
Tulifika mbali na madeni, Kweli.
Labda kwa sababu yeye ana hela ndio maana anatufundisha hivyo.
Ni kweli, ndio niwaambie, wote tulifika hapa hatuna chochote. Tulifika tena tulikuwa tuna madeni na tunadaiwa huko, lakini ametusaidia kwa elimu yake, tumejifunza, tunafanya kazi, tunajibalance na ile hela ndogo ndogo mpaka inatosha.
Ndio.
Mpaka leo tunaendelea vizuri. Kwani sasa nani mimi sidaiwi na mtu hapa nilipo. Hamna anayedai, niko vizuri kabisa.
Mimi mwenyewe Unadhania
Nikilalia nyanya chungu ni mimi, nikila mchicha ni mimi, sidaiwi.
Unadhania na mimi antikula kwamba nina deni? Ndio nitaka nijiingize kwenye hilo, ila sina deni.
Nenda kanunue pressure dada. Kama unataka kuumwa pressure na wokovu utaacha, nakwambia.
Kabisa.
Wokovu utaacha kwa sababu utawezaje kuabudu wakati unadaiwa unakuwa amani? Utaanza kujikuta siku za ibada unataka ukaenda kutafuta hela.
Ndio kweli, ili ulipe.
Nenda karudishe dada, ili usiwe na pressure yoyote, uendelee. Ukitaka kuona pressure utauza hadi mashine.
Basi nikimaliza tu hapa mimi naenda kuzichukua.
Nenda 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 kabisa.
Niende nikazirudishe, ila sijui kama watanikubalia.
Watakukubalia, watakubalia ingawa utakuwa umefanya kitu cha tofauti, lakini karudishe tu ili uwe na amani kuliko ukabaki unadaiwa na ukawa na pressure hapa mjini.
Sawa.
Ah.
Habari ya kuchuma mboga.
Nzuri mpendwa, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndugu yangu, nimetoka huko mjini, nimevikuta vitambaa na hii mwaka mpya, hii Krismasi.
Ndio, karibu sana.
Nikasema hela sina, yaani lazima nikakope.
Ukakope?
Kitambaa mita 30,000, yaani kinafanya hivi.
Ukakope kwa ajili ya Christmas?
We, he, he. Sasa kwa nini sikope? Nitavaa nini?
Hapana.
Yaani viatu tena saizi hivi hivi sikukuu hivi vitu vipo hivi vinamelemeta, vinawaka.
Lakini hapana, dada, usikope.
Yaani nikakope hela kwenye kikoba kule, nikakope hela ninunue kitambaa. Nikisha nunua kitambaa naweka na wavu.
Lakini ujue, dada nisikilize, lakini ujue baada ya sikukuu kuna maisha yanaendelea.
Wavu ile 6,000. Hapana, we mimi sijazoea.
Umekopa utalipa nini Januari mwezi wa pili kuna njaa dada.
Hapana. Yaani ndaenda ndakopa, ndafanya fanya tu biashara. Lakini
Biashara gani mwezi wa pili utafanya? Mwezi wa kwanza.
ndafanya mama, nitajitahidi ndafanya ila
Hapana, mimi kwa ushauri wangu kuna maana kubwa sana kutokukopa. Lakini mimi nimeona ibada zinaweza ikakusaidia ndugu yangu. Mimi nimesaidika, nilikuwa kama wewe, nilikuwa nakopa watoto wangu hawa. Walikuwa navaa.
Unataka uniambia wao watoto wako watavaa nini sasa?
Yaani saizi wamesharidhika na ibada.
Kwa hiyo Kwa hiyo hautawavalisha nguo mpya sikukuu?
Hivi walivyo wamesharidhika. Nilikuwa nakopa kama wewe 50,000, yani ulikuwa navaa viatu 50,000 na gauni juu 70,000 moja na maliza. Sasa fikiria watoto wote hao 70,000 70 70 shilingi ngapi? Lakini saizi baada ya kupata elimu ya ibada, yani tumeridhika na tunashinda ibadani.
We mama, we mama, unawaonea watoto, unawaonea watoto.
Kwanza hivi, hapana, mpaka kwanza tumesahau kusema kuna Christmas. Mimi nimesahau hivi saizi najichuchumulia naingia ibadani. Kwa hiyo ni ibada, maombi, kazi. Kwa hiyo tumeshasahau mambo ya Christmas. Lakini tambua Christmas inakusaidia nini? Inakusaidia nini?
Hapana mama, yaani mimi Krismasi lazima nikakope.
Kitakachokusaidia ni kubadilika. Hapana, usikope ndugu yangu. Njoo ibadani.
Sasa nitaishije?
Hapana, utaishi kwa ajili ya Mungu.
Marafiki zangu yani wamenunua tayari vitu wameshaviweka.
Au marafiki ndio wanaokupoteza, ndio maana unaishi maisha ya mkopo mkopo na mnakuwa na madeni mengi.
Mimi yani sijazoea, yani nisikope.
Madeni hayaishi baada ya Christmas.
Nitafanya nini sasa?
Hapana, dadangu, usikope. Hiyo Christmas njoo ibadani. Nakukaribisha kwenye ibada, njoo tusherekee vizuri.
Kwa hiyo hiyo ibada, yaani wewe mama unanichekesha.
Mimi nakukaribisha ibadani. Ibada tunaanza sisi saa 1. Kuanzia saa 12 kama unaweza unaanza maombi saa 1.
Inaisha saa ngapi ibada yenyewe?
Tunashinda hapo mpaka saa 4.
Wewe mama, kwa hiyo hamkuli hata pilau, hata nyama.
Hatuli, hatuli, lakini sisi tunashiba.
Sasa ndo kusherekea gani huko?
Ibada ile nikwambia, unatoka pale na maarifa na ufahamu na watoto wangu unakuta wamechangamka.
Maarifa, maarifa, maarifa gani?
Tunapata hekima namna ya kuishi na watoto na walivyo na
Mi ibada iwe siwezi hata nikaelewa kwa sababu sijala, nguo mpya sijavaa.
Hapana, hapana.
Siwezi nikaelewa.
Ibada inatosheleza kila kitu.
We, nyie mmeshazoea, nyie mmeshazoea.
Kwa nakukaribisha, karibu. Karibu sana na mboga hapa na chuma na wanangu. Tunakula si hata tukila mlenda Krismasi tuna amani.
Sikukuu nile mlenda.
Tuna amani ya kutosha.
Ngabagila une mama.
Hata nyanya chungu zinashuka na ugali. Sasa Dada, ndivyo ilivyo.
Sikukuu.
Karibu kabisa, ndio karibisha.
Lazima nikakope we.
Karibu sana. Hapana, usikope.
Ila lazima nikakope kamwisho mwisho. Na kanisa, ngoja kwanza baba.
Hamna, usikope kamwisho.
Nikakope kamwisho mwisho ili ndo nitakuja kanisani. Niwe nije nimependeza.
Hapana, sio nguo yoyote. Mungu anaangalia moyo, sio magauni.
Hapana.
Ndio maana ukuta mna madeni mengi, mna madeni ndugu yangu.
Ila madeni ndo ninayo. Nina vikoba sita.
Vikoba si hauko nadaiwa, si ukivunja
Sita. Hivi vikoba viwili nadaiwa, bado hiki kimoja hiki ndo nataka nikakope ili nisherekee sikukuu.
na mkivunja kikoba hela yote wanakata huko kwenye vikoba. Sasa unataka nini? Si bora usikope ndugu yangu.
Ila kuelewa nimeelewa, ila
Amina, ukaribisha kwenye ibada na tunalimalima tumboga hapa karibu.
Habari ya kazi?
Salama dada, karibu dada.
Asante. Hey, mbona upo shambani sasa hizi?
Nipo shambani, hizi ni ibada ambazo tunazipata sisi kanisani.
Ibada?
Akili ya ibada.
Ila unanishangaza. Kwanza ni kijana, alafu unashughulika na kulima.
Na kushangaza nini?
Hujui saa hizi ni mwaka mpya, ni siku za sikukuu.
Mwaka mpya una nini dada?
Una nini? Watu wanavaa wanapendeza. Hivi mimi saa hizi nimetoka kukutana na ndugu pale, naye ananiambia, ananishangaa.
Kwa nini nakushangaa sasa?
Watu ni watofauti. Mimi hapa nataka nikakope kwenye kikoba ili nipate hela ya kula sikukuu, nishone nguo, nipendeze, ninunue viatu vya 35. Sasa nakushangaa yani hiki kipindi watu wanachakalika kufanya kazi ambazo zinaingiza hela ya kueleweka. Na kushangaa wewe upo unalima saizi. Hela ya sikukuu unapata wapi sasa?
Unashangaa mimi wakati mimi ndio nina akili kuliko wewe.
Yaani mimi ambaye natafuta hela nikanunue nguo, nivae, nipendeze.
Kukopa ndio kukopa ndio unatafuta hela.
Si nitazirudisha?
Wapi?
Nitafanya kazi nitazirudisha, ila sasa nataka nikakope.
Si afadhali mimi nashika mkono wako jembe kwa mkono wangu, mimi ndio nitazalisha zaidi kuliko unaenda unayekopa.
Hapana ndugu, hapana. Yaani kwanza ni kijana, bado ungefanya kazi za kueleweka.
Ndio kazi hizi zinazoeleweka kwa sababu hapa ni hapa ni sikiliza, sikiliza.
Hizi kazi ni za wazee, hizi ni za wazee hizi kazi.
Sababu hapa shamba ni la kwangu, ninalima saizi hapa nimepanda viazi na hapo na ni matembele. Hapa mimi sina uhitaji ule kwamba nitaenda nitakopa kwa mtu. Kukopa kwa mtu kwanza ni laana.
Laana kukopa?
Laana kubwa sana.
Hey.
Wanasema mtegemee ni wa ajabu namna gani?
Nyie watu ni wa ajabu.
Ibada ndio iliyonifanya kuwa wa ajabu, sikuwa hivi kabisa.
Yaani unanishangaza. Kwanza sikuelewi kabisa unazungumza nini. Kukopa ndo habari ya mjini. Sikuelewi kabisa. Haiwezekani kijana wewe unalima lima shambani hapa. Hizi kazi ni za wazee. Yaani mimi hata sikuelewi, bora tu niondoke. Naona napoteza tu muda.
Upoteze muda dada.
Hapana, ngoja tu niondoke. Yaani kila ninayezungumza naye ananiona mimi ajabu, eti kukopa ni ajabu. Kukopa ni ajabu wapi na wapi? Hey, ngoja niondoke.
Ajabu sana. Haya dada.
Thomas. Dada. Wewe huendi kukopa hela?
Kukopa? Kukopa nini kwa mfano?
Kukopa hela ya sikukuu.
Hela ya sikukuu? We ndugu yangu wewe. Yaani hizo hela za kukopa hizo.
Si nimekuja mule mwenu mule mnamoshonea mule. Nimekuta wanakushawishi eti usikope. Mimi siwezi. Yaani hamna ambaye akanielimisha eti mimi nisikope hela wapi na wapi.
Wewe. Ngoja nikwambie. Hizo hela tangu umeanza kukopa, hizo hela tangu umeanza kukopa, zimekusaidia nini?
Wewe umeanza na wewe kuungana na wale. Umeanza kuungana na wale. Umeanza kuungana na wale.
Kitu gani umezalisha tangu umeanza kukopa?
Mimi siwezi kukusikiliza, kukopa lazima nikope.
Wewe unakopa kwa ajili ya sikukuu, unakopa kwa ajili ya Christmas.
Ndio.
Alafu Christmas ikishaisha unabaki na madeni. Na kwenye kulipa kwenyewe unaanza kusumbuka mpaka unakuja unaanza tena kutuomba hela za kwenda kurejesha madeni kule.
Hayo
We mwenyewe si ni shahidi?
Ni shahidi, ila kukopa nakopa.
Alafu unagoma unasema hakuna anaye kushinda.
Yaani hawezi kunishinda mimi mtu. Anielimishe eti nisikope wapi na wapi? Siwezi kusikia mimi. Siwezi kabisa.
Mi kwanza namshukuru Mungu. Yaani ile elimu ambayo imepita tu pale.
Yaani ninapotoka hapa, nikitoka hapa, naenda kwenye kikoba, nachukua 300,000.
Ngoja sasa nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nimekopa kabisa. Leo si unajua ni tarehe 20. Zimebakia tu siku chache ndio.
Ulikopa shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa nimekopa. Wewe ulikuwa umekopa 300,000, si laki tano.
Shilingi ngapi ulikopa? Yaani nataka nikakope 300,000 saizi.
Mimi nilikuwa nimechukua milioni 1. Nina ndugu zangu nilikuwa nimepanga tu kabisa ndugu zangu na nimewapigia simu kwamba waje tuje tusherehekee sikukuu.
Waje washerekee.
Lakini walivyonielimisha pale kuhusiana na hizo hela za madeni.
We, mimi nilikuwa nimekopa kabisa, lakini nimeamua nizirudishe. Na hivi nilivyokuwa ngoja nikuelimishe sasa, inawezekana na wewe ukaacha kwenda kukopa.
Sasa unaniambia ndo habari za kuniambia hizo, unaniambia umerudisha. Sitaki nikusikilize.
Ngoja nikwambie, mimi nimeamua tu kuzirudisha.
Yaani umekosea.
Nilipomaliza tu pale kushona.
Kwani usiniambie basi, hata ungenipa hapo, hata mimi ungenipa mimi.
Hapana, sio hela nzuri, sio hela nzuri.
Sio hela nzuri wapi?
Si unajua lakini zile hela, si unajua zile hela kwamba ukikopa.
We ndugu, sikiliza, ndugu zangu wapo huko da, wapo huko wapi, wote ninawaalika waje tusherekee kwa pamoja. Kusherekea kwa pamoja Mungu anapenda.
Hao watu hata kama utawaalika waje kusherekea pamoja, utapika hata maharage, wewe ukapikage hata maharage.
Ungenipa ndugu. Sasa kwani siwezi kula maharage siku nile maharage?
Kama wenyewe wamezoea kula nyama, basi wakae huko kwao wale nyama.
Hapana, mi siwezi kula maharage sikukuu.
Wewe kwako ule tu maharage, lakini hela za kukopa sio nzuri.
Sawa, kwa sababu nimeongea na wewe haunisikilizi, ndo kwanza hela umerudisha. Hey, unakela. Ngoja nikamwone, kuna mama moja nikamwone.
Haya basi nenda, lakini sisi tunakusaidia kwa sababu hizo hela unabaki unatabika nazo.
Mnanisaidia wapi?